Odinga, we are supporting you, Mr. Speaker.
Correct. I saw it.
As Oriati Bim, the way I know Raila Amolo Odinga, The way I know Raila Amolo Odinga, oh, yes, we are praying for Raila Amolo Odinga to do what? To take that seat. But according to Raila Amolo Odinga himself, he will win, Mr. Speaker, and the competitor will take that thing from him, and he will shake hands there, Mr. Speaker. You see? You see? So, as Oriati Bim, I'm standing here. I'm a strong old, strong supporter wa Raila Amolo Odinga. But Raila Amolo Odinga, is high time you stop and shaking, you stop being weak. Be strong. Mtu akikuibia we pia muibie.
Yes.
We pia kaa ngumu. Saa hii sasa sisi kama masapota wako, we want only success on you. We don't want to see falling, falling, falling. We want success. Wakiiba iba ama sima stima ya Afrika mzima. Mr. Speaker, nikienda kwa mada ingine, Wycliffe Ambetsa Oparanya. I would like to tell Wycliffe Ambetsa Oparanya, do not test water. Hustler Fund tulichukua na tulipi. Hata mukiwe hapa kwa, hata muende kwa UDA, munatuambia tulipe Hustler Fund, we will not pay. Na I heard you saying that you will come to us. Kuja hapa Soweto uone mbio yenye utatoka. Watu wako na uchungu sana. Yaani wewe kuenda huko unaenda kufurahisha William Samoei Ruto, kusema tutakujia wale walichukua. Mimi kwanza nilichukua 600 silipi. Na kwanza mkinirudishia, mkinitumia message, I will block those numbers.
Then 2 minutes to time.
2 minutes is very more. Nikimalizia, Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuambia Babu Owino, Honorable Doctor. Mr. Speaker, the way I know Babu Owino from my lifetime, Babu Owino, you should now come out. Nothing like age, nothing like smallness. Destroy everything that is guiding you from not taking whatever you want to take. Take. Sahi hakuna kupewa. Jinsi tu Kalonzo amesema, yeye pia sahi amechukua hiyo position ya baba. We pia ingia uchukue. Hakuna kubembeleza. Baba akienda EU, we kuwa hapo kwa ODM na matako mbili. Mtu yeyote mwenye atajaribu kukupinga, piga teke, ulienda karate. Sahi hakuna mchezo hapo ODM. Hakuna mchezo ODM. ODM ni kukaa ngumu na kuweka chest mbele. Na nikimalizia, we want to urge Kalonzo Musyoka. There's nothing like mass demonstration in this nation right now. Right now, what we are focusing with is how Raila Amolo Odinga is going to AU seat, and as people of wananchi wa Kenya, tunataka pia kazi tupewe. Hatutaki mambo ya maandamano. Kalonzo, umekuwa kwa hizo seats zote, haujawahi saidia mtu. Sasa unataka maandamano watu waende. We will not go to maandamano. Kalonzo, hatutaki maandamano.
Na hii ya Raila Amolo Odinga to AU job. Nataka kusema hivi, harufu yao tunaijua hata wakipanda ndege, na mcheza kwao hutunzwa. Raila hajacheza kwao.
Kidogo wewe wale sawa. Muelewe.
Nataka kusema hivi, mcheza kwao hutunzwa, na Raila Amolo Odinga hajacheza kwao, so haezi tunzwa. Kitu ingine, mwenye ameongoza hiyo launching ni muongo kabisa. So amedanganya Raila Amolo Odinga ndo apatwe na ile, yani ni utamu ama ni tabasamu ama ni nini? Unajua Raila Amolo Odinga ucheka mapema kama tukio yenyewe haijafika. Saizi ameanza kutabasamu. Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, Chebukati hapa Kenya alikuwa mmoja, pale Afrika wako more than 20. Utawezana nayo kweli Raila Amolo Odinga? Sisi hatuko kule Addis Ababa, hakuna venye tutakusaidia. Mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga ataanguka hata saa 12 asubuhi na mapema. Nikienda hii maneno ya Kalonzo ya maandamano, nataka kusema hivi.
Order, members. One question, please.
Karibia mic. Sasa nikaribia mic.
Just come forward, march forward.
Mr. Speaker, thank you very much. Once more, this is Nataka kuaddress member direct.
Kuja hapa.
Uliza swali.
Member anasema kwamba Raila Amolo Odinga ataanguka mapema. Kwani wewe utapiga kura?
Mimi sitapiga kura.
Hiyo ni swali ya kwanza.
Aha, swali ya pili.
Swali ya pili, hebu niprovie kwamba huyu mwenye ali hold meeting State House ni muongo. Can you prove to me?
Sawa.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kuna swali lingine ujibu pamoja.
Asante sana.
Kuja friend. Very fast. Sawa sawa, ehe. Hauja your voice. Sawa. Swali langu ni moja. For over 30 years, Raila fought for this nation.
Fanya aje?
And it is the democracy that we enjoy today. Kalonzo, for all the time, he has been a watermelon. How sure can we trust him? And so that by the coming December, he will still maintain this, basing your mind that Gen Z thing is coming to an end. What is the next shadow that Kalonzo will use to maintain this? Because Raila will win there. What next to him?
Sawa.
Question. So answer those questions collectively.
Asanteni sana. Mimi nataka kusema hivi. Raila Amolo Odinga tumemwangalia hapa Kenya. Kalenda yake tumeangalia vizuri sana. Ana nyota ya uongozi. Hiyo ni ukweli.
Order, what is this?
Raila Amolo Odinga ana nyota ya uongozi.
Order, member, order.
Hiyo ni ukweli.
Order, I'm the member who is directing. What is it?
Hii maswali imekuwa mingi, nasahau.
Today I'm very serious on this and I'm not going to repeat myself. I'm very tired. First, Raila Amolo Odinga, mada ziko ngapi? Tatu, si ndio? Kama huwezi changia mada, kama lazima useme mada ya Raila, wachana nayo.
Ni tano. Bwana anapea na si niko hapa.
My friend, no.
Niko hapa.
Mr. Speaker, kama mtu ana no, in this house, if you cannot respect Raila Amolo Odinga, pack your things, go home.
Niko hapa. Ni mimi nimeandika. Hata nyinyi mheshimu Kalonzo pia.
So, if you are here,
Kila watu hapa ni mwanaume.
Kalonzo amefanya nini?
no, Mr. Speaker, if you are here, right now,
Mada iko hapa.
Order, order, order.
saizi tunaangalia vile Raila Amolo atapita AU.
Mada iko hapa. Sasa akuangalia tena, niko na opinion yangu.
No, I'm not going to take my seat. So, wewe sio mwendanguza Raila Amolo Odinga, si wewe utamwangusha.
Niko na opinion yangu.
Sawa sawa.
Kama unaona ataanguka, wewe enda nyumbani ungoje anguke, kama ataamka sawa.
Wacha msikia.
Ataramba sakafu.
Tumechoka kusikia Raila Amolo Odinga hapa, ikuwe mara ya mwisho.
Kwani tutakuwa dictator hapa kila wakati?
No.
Hapana, wewe unani hautaleta hiyo. Hata mimi mwanaume
Order, order, member.
Kawuono nyono nule.
kama wewe. Ai wewe.
Oi.
Kawuono nyono ne.
Hautaleta.
Oi, order, order, member.
Kama mada imeandikwa imeandikwa.
Mada ni mingi, kama huwezi changia mada zingine
Order, oi.
Mbona hujatoa?
go.
Mbona hujatoa?
Order.
Wewe kwenda huko wewe.
Down chini.
Hapana.
Order. Direction.
Mada ziko mingi.
This is the direction.
Kama ni lazima uchangie mara ya Raila na uharibu, uende ukae chini.
Sikiza. Sikiza. Sikiza.
Ni ukweli iko.
Oi, order.
Hata wote wamekaa.
Na discuss.
Wajackoyah.
Mwanaume anakufanga siku
Sikiza.
Hakuna ya
Sikiza.
moja bro.
Wajackoyah hapo.
Wewe. Utaletea.
Oi, members.
Wewe ongea zako umalize uende.
Oi,
Sawa, thank you.
Henry.
Mimi nataka kusema hivi.
Oi, kijana. Sikiza.
Sasa huyu mtu ako Soweto.
No one is allowed to threaten any member here.
Raila anaenda kusimama huko Soweto.
No one. Are you getting what?
Hata ataanguka atakuwa hapo.
No one. Sawa. So carry on, my friend.
Swali Mr.
Sawa, asante.
Unafaa kuface kamera na
Speaker, swali kwa memba.
Oh, acha ni face kamera.
uweke karibu na hii mic.
Oh, sawa sawa.
Swali kwa memba.
No question. Continue, my friend.
Kalonzo endelea. Hapana, hiyo ni udikteta bwana.
Sawa, asante.
Not dictator, but what I respond kwa zile question kwanza.
Kalonzo aongee. Si mimi niko tu na swali, nataka kuuliza swali.
Endelea. Just I will give you time. Endelea.
Hiyo ni udikteta bwana.
Sawa, asanteni sana. Kitu ya pili, kuna membaba ameniuliza swali. Huyu mwenye ameongoza hiyo launching ni muongo aje? Over the weekend nimekuwa na tour ya Ukambani. Kuna zile project zote Ruto alilaunch Ukambani. Nimeenda kule Onoa wote, watoto ndo wanacheza huko.
Sasa mlijengewa jinini huko prison.
Hakuna kitu inaendelea. So saa hizi kama ameweza kudanganya Wakenya milioni 2, mbona huyu mmoja asimdanganye? Si huyu mmoja ni sosa kwake? Si huyu mmoja ni sosa? Alafu kitu kingine tukienda kwa hii maneno ya Kalonzo na demonstrations.
A minute, Omosh. Why? What is wrong?
Mimi niko na swali kwa memba.
Uko na swali? Last question, please.
Asante sana Mr. Speaker. Memba amesema vizuri tuheshimu Kalonzo venye tunaheshimu Raila. Oh, ningekuuliza tu memba. Oh, nataka unihesabie vitu tatu yenye Stephen Kalonzo Musyoka tunaweza mkumbuka na kama sio jela yenye alijenga Ukambani. Nihesabie vitu tatu. Ukinihesabia hizo vitu tatu yenye nitaheshimu Kalonzo.
Sawa, asante sana.
Mbili tu.
Asante sana. Kitu ya kwanza, kuna watu wanaitwa Wakuria. Kalonzo Musyoka ndiye aliwafanya watambulikane Kenya. Wakuria.
That one is a point.
Wakenya, Kalonzo Musyoka ndiye alifanya watambulikane Kenya.
Point. Cha kwanza.
Kitu ya pili, hata kama alijenga jela, mnataka Wakamba wetu wapelekwe Kiambu akafanya kazi gani? Huko Kiambu. Mbona wanataka wapelekwe Kiambu akafanya kazi gani huko? Kitu ya tatu, Kalonzo,
Acha kurudi nyuma, acha.
I don't want to interrupt.
Sasa kelele ya nini jamaa anauliza
Carry
Angalia kamera,
ajibu swali.
on, my friend.
angalia kamera.
kitu ya tatu, kuna ile barabara inaitwa Machakos
Oh, sema ya tatu.
Angalia kamera.
Water Road. Phase ya kwanza Kalonzo ndo alilaunch. So nataka kusema hivi, Mambo ya maandamano kuhusu Kalonzo.
Vitu zote inaongea ni vitu za Ukambani zote, sio za Kenya.
Si Ukambani.
Oh, I think member skiza,
Ukambani.
But wote
wewe uliuliza vitu tatu Kalonzo amefanya na amesema.
Uliulize swali
Sasa endelea.
Ongea bwana.
Wewe sio
Asanteni sa nataka kusema hivi, mimi mambo ya demonstration. Nashukuru sana watu wa Nyanza, mmetufunza kukuwa returning officers. Sisi tutasupport Kalonzo. Kama ni kupoteza uhai ama ikuwa aje. Kalonzo akiitisha maandamano, mimi kama Mkamba ndatoka.
utaenda peke yako.
Hii Machakos, kukuwa na maandamano, kuna mtu anaweza pita Machakos. Na hiyo maandamano bado tunaipeleka Mlolongo na tuilete mpaka State House.
Yes.
Tuko ready kusupport Kalonzo Musyoka.
Tutaenda, tutaenda,
Asanteni sana.
Waambie tunaenda.
tutaenda.
Timekeeper, remember
Alafu hii maneno ya Babu Owino. Mimi
Kalonzo ongea wewe.
nataka kusema hivi.
Uko nyuma
Saa hizi Babu Owino ameingia Wiper, ni official member wa Wiper.
kabisa.
Sisi maneno ya ODM hatutaki.
Number 3, get ready.
Juu sasa tumeona ODM ndo ule msaliti wa mwisho kwa hii Kenya. Asanteni sana.
Kalonzo hapo.
Number 3.
Amwache kutisha watu.
Wewe tu home wewe.
Wanatisha nani? Wanatisha nani?
Hata mkienda
Kwani wako na nini?
Oh, saa yako imeisha, usikasirike.
sasa ile kitu iko.
Oh.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, asante sana.
Nyegigi bwana. Sawa, you are protected.
Niko na mada tatu. Ya kwanza, Babu Owino venye ametambuliwa na Museveni.
Nyegigi. Kidogo kidogo.
Ya pili, Raila Amolo Odinga AU. Ya tatu, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Si zote ziko kwa mada?
Hizo.
Asante.
Cheki nani cheki, unaona hiyo story ya baba? Jaribu kueleza vizuri. Ni nini ilisemekana pale?
So wache niongee, nishaanza kuongea.
Sia tu. Usilete madharau.
Nishaanza kuongea.
Ne ngigigi.
Sawa, asante sana Mr. Speaker. Wakati watu walikuwa wanaenda maandamano, Raila alikuwa anapanda gari, msilipe Hustler Fund. Wycliffe Ambetsa Oparanya, msilipe Hustler Fund. Watu wa ODM msilipe Hustler Fund. Sasa hii Raila anapewa kitu kidogo every mwezi, mlipe. Wycliffe Ambetsa Oparanya mwenye anasema sasa hii watu walipe Hustler Fund. Uliona wakati launching ilikuwa inaenda kufanyika kwake. Nani mheshimiwa amekuwa governor. President Ruto amemwambia leta mabibi zako tusalimie na watoto wako. Jamaa mwenyewe anasema kama umejua umewahi kuwa bibi yangu kuja usalimie watu. Mheshimiwa governor, kama umejua wewe ni mtoto wangu kuja usalimie watu. Alafu sasa hii yeye mwenyewe anakuja kuambia watu nini? Tulipe Hustler Fund, na wakati ile walikuwa wanasema aje tusilipe. Wanaona wako ndani ya serikali, sasa tufanye nini? Hustler Fund hatulipi venye mlishasema tulipi. Hakuna mwenye atalipa Hustler Fund.
Tunalipa.
Wewe lipa kivyako. Hustler Fund hatulipi. Sisi hatulipi hiyo Hustler Fund. Hakuna mahali tunalipa hiyo Hustler Fund.
Omosh, nini mbaya?
Hatulipi hiyo Hustler Fund.
Ya member, Omosh kuja.
Wewe kosa tu kulipa, wewe lipa.
Alipe
Wewe lipa lakini ulipe kivyako.
Omosh, what is it?
Asante sana Mr. Speaker.
Yes.
Nataka kuweka member sawa. Umesema vizuri ulipi ulipi Hustler Fund.
Yes. Yeah.
Oh, una support Raila Amolo Odinga?
Mimi si support Raila Amolo Odinga. Failure.
Sawa, sawa, iko sawa, umenijibu.
Siwezi.
So kama wewe unajua wewe ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga, sasa hii tuko na haja na pesa. Tunaenda AU, tunaenda campaign. So kama uko hapa, jaribu lipa Hustler Fund.
Sasa wewe umekuja kwenda campaign ama kufanya nini?
Tunataka pesa.
Sisi hatulipi Hustler Fund.
Sema wewe sisi.
Wewe lipa kiwewe. Wewe lipa kiwewe.
Wewe hata hukupewa.
Wewe lipa kiwewe.
Hatulipi. Wewe kazi yako wewe.
Hatulipa ya nini?
Usiongee, kazi yako ni kushika.
Sasa hii sisi hatutaki hii siasa ya kubembelezana. Mara mtu anaenda mahali anapewa 20,000 anakuja kupiga kelele hapa. Siasa ni ya ukweli sahihi. Ya pili, Babu Owino. Nimeona Babu Owino Museveni amemtambua. Museveni akasema huyu ndio ule kijana mwenye sahihi tunamuona.
Oi, jana songa nyuma.
Imesemekana leo. Lakini kulingana na venye tunajua Babu Owino.
Yes.
Kulingana na venye tunatambua Babu Owino. Babu Owino anakichukua 100,000 pe Museveni. Hiyo ni kama milioni 10 huko. Babu Owino anaambia tu Museveni, tu nitaje tu jina kwa media. Babu ni mjanja. Babu ni politician by birth. Kama hujaijua. He's a politician by birth. Mbona Babu ndiye ametambulika? Ya mwisho nataka niguze huyu sasa. Raila Amolo Odinga.
Kwa Piringini.
207.
Fail.
Order, members, endelea.
Watu wakauawa hadi nusu mkate. Nusu mkate anapewa yake, anakula yake, nusu mkate prime minister.
Wewe kama unataka kuongea inua mkono. I will suspend you here.
2023, 2013.
Order, just a minute. What is this? Come forward.
Yes.
Yeah. Let us have decorum.
Ona, bwana member.
Yeah.
Yes.
Kuchapa jina Raila akuletea profit kwa TikTok. Please, tunaongea mambo na Raila.
Aliongoza.
Wacha kwanza niongee.
Ni rais.
Wacha kwanza niongee.
Amewahi ongoza.
Just a minute.
Raila is a man who has
Maliza tu.
buttons in this nation.
Yeye ni president wa ngapi?
Ah, no. My question, not my question.
Yeah. Yeah. Point of order.
Point on order.
Yes.
Please heshimu Raila.
Sawa.
Na amewahi win wapi? Na simu nini?
Endelea, endelea.
Amewahi tangazwa.
Sawa, endelea my friend, your time is running.
2023, 2013 tuka vote fail. 2027 tuka vote fail.
2027.
2017, 2022 fail, fail, fail.
Hapana bana.
Na bado mnakuja kutuambia hapa.
Kuna tutaenda.
Mimi nawaambia wewe support kivyako,
We are forward.
Mr. Speaker, swali kwa member.
mimi niko kivyangu.
Mr. Speaker.
Tunafika hapo kwa AU.
Bwana weka mkono.
Kwanza nyinyi wenye mnapewa kelele nga nga nga, hata mnasema Raila anaenda kuwa AU.
Wewe.
Mnajua AU wako na president wangapi?
Mr. Speaker.
AU wako na president wangapi?
Order, order, order members. Oye.
Swali kwa member.
Only one question, Omosh.
Uliza swali.
Asante sana Mr. Speaker.
Zimekuwa mingi sana, yeah.
Yes.
Oh, asante sana mwanabunge. Jina yako unaitwa nani? Jina yako hii?
Wachana jina.
Unaitwa Kamau wa Kisumu. So Mr. Speaker, oh, amesema Raila Amolo Odinga
Angalia ID ni nani? Soma kama unajua.
ameniambia Raila Amolo Odinga,
Soma.
Yeah.
sikia, ameniambia, amesema vizuri Raila Amolo Odinga ameanguka mara kadhaa. So nakuuliza member, upigie mtu kura mara kwanza aanguke, umpigie mara pili pia aanguke, mara tatu pia, nani mjinga?
Mwenye anaibiwa ndio mjinga.
Wewe kama
Mwenye anaibwa ndio mjinga.
Sasa Raila ndio mjinga, wewe ndio mjinga namba 1.
Mwenye anaibwa.
sasa Raila ni mjinga.
Omosh, your time is almost up.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema. Sawa. Wewe ndio umejijibu peke yako.
Sasa mimi nakubali hapo.
Wewe ndio umejijibu peke yako.
Nakubali hapo.
Omosh, respect.
Ah,
Uliza swali, yeah. Maliza.
Tunaenda kwa AU.
Yeah.
Tunaenda kwa AU. Watu kwanza mnapiga mdomo na hata mjui AU iko na marais wangapi. Mnajua rais wangapi wanaenda kuvote?
Unajua sema
Leo Raila alikuwa na president wangapi? Wa saba. Marais wanaenda kuvote ni 50 something.
54.
So wa saba ndio wanaenda kushinda nao. Ah, president wa saba ndio wanaenda kushinda nayo.
Your time is up, my friend.
Yes. Itaendelea.
Your time is up.
Wenye wanaenda kuvote ni 50 something.
Order,
Hapo na watu wa saba, watu wa saba wanaenda kuvote nayo.
Number 4, be ready. Number 4, number
Na hata kivote bado ataibwa tu. Ataibwa tu bado.
Time yake imeisha.
Time yako imeisha.
Time yake imeisha.
Number
anapiga TikTok, piga TikTok.
Mimi nitaongelea mada ya Raila AU.
Tafadhali kidogo tu member. Yeah.
History, umejua mtu akisema kwamba Raila alianguka mara ya kwanza, ya pili mpaka ya tano ataanguka, huyo mtu hajui kitu anaongelea. Kuna siku mwanamke wake anaweza kupiga mara moja, lakini wewe ukampiga next. Sasa mtu akisema Raila ataanguka, in fact huko wewe usidhani kwamba huko kwangu wanakuja wanaambia watu ati sasa kuja tiki hapo hivyo alafu enda itaenda system nini. Wewe ushaivote kura za AU na hata ushaangalia wakipiga kura. So my friend, wewe tulia, ngoja hiyo siku ifike, wakisema Raila ameanguka, ameanguka. Kama amepita, amepita.
Sawa, ataanguka, ataanguka, sawa.
Point of order, members. Yeah, Wajackoyah.
Point of order, my pressure is very high.
Yeah. Yeah.
Endelea.
Mada ya pili ni
Mada ya pili.
Sasa endelea,
Spika,
Ongea ya budget.
endelea.
nisaidie kidogo.
I think that point of order is very important. Kama kuna madam ako kando yako at least lakini ako nini, behave in a very mannerism way. Sawa? Usiende hivyo ukagonge Sawa, endelea.
Bana, ule speaker wa jana alikuwa sawa.
Kuhusu kulipa Hustler Fund, I think Oparanya ako sawa, inalingana alikuwa anaongea akiwa wapi. Siwezi nikamlaumu.
Lazima walipe.
Watu kama una uwezo wa kulipa mkopo, we lipa. Na kama hauna uwezo wa kulipa, utalipa siku ingine. Hii ni pesa ya serikali. Ikiamua ulipe, utalipa. Wanaweza sema ikuwe kama Fuliza, ukiweka inaenda. Sasa kama ni kulipa, utalipa. Na kama wanasema mtalipa na mtalipa, hamtalipa.
Wajackoyah, order.
Bwana Benami na pin mos wabro chuo.
Wewe ongea.
Oi, tafadhali, I hate that thing. Oi, please. Kidogo tu please.
Kalonzo Musyoka.
Tumie lugha ya heshima, Kiswahili ama Kizungu.
Kalonzo Musyoka kuhusu maandamano.
Hiyo lugha yenu tuseme huko kwenu.
Kalonzo hauwezi ukaenda maandamano. Wakati Miguna alikuwa anaapisha baba, wewe ulisema umeshikiliwa mateka. Hakuna mtu alikushikilia Kalonzo. Na hii ya Gen Z hautakuwa na mtu wa kuongoza, wewe ndio utakuwa unaongoza. So don't lie to people.
Walituma avocado tu. Avocado akaenda.
Na sasa hivi Kalonzo, achana kutumia watu kwenda maandamano. Watoto wa university wakiamua ni maandamano, wacha waende maandamano ni yao. Mbona uende kusapoti walimu kwa maandamano yao? Kama kweli unataka kusapoti wa Kenya, walimu ni wa Kenya. Kesho enda Nairobi, ita walimu muende maandamano. Acha kungoja Gen Z sababu unajua hao watoto wanga wanajielekeza wenyewe. Kalonzo, acha kudanganya watu. Mr. Speaker, mada ya mwisho kuhusu Babu Owino na sijui nani kumwambia
Being recognized by Museveni.
7.
Museveni kumwambia sijui nini. Babu Owino anajulikana kila mahali, kila mtu anajulikana. As long umefungua social media channel, kila mtu atakujua kama unataka wakujue. Sasa wewe ukisema sijui Museveni amesema Babu Owino, yeye ako na reason ya kusema Babu Owino, na sisi tunajua Babu Owino is a good leader, ni youth kama sisi, anatupigania.
Number 5, get ready.
Thank you very much.
Saa number 5 ingia.
Sana Mr. Speaker.
Chorikone.
Kwa majina naitwa
Haya, number 5.
niko hapa.
Saa endelea.
Na basi.
Yes.
Hapana, tutaanza next.
Asante sana Mr. Speaker.
Yeah.
Kwa majina naitwa LKO aka Nyakwar Kansila. Niko na mada mbili nataka kuongea. Ya kwanza,
Angalia kamera. Kwani ulikuwa chini?
ngoja tu, hata kama sijaangalia kamera bado atanimulika. Ya kwanza ni nani? Raila AU, na ya pili Oparanya wa Hustler Fund. Hii ya AU naona ya baba ameshashinda. Kwa nini? Kuna bullet moja baba anasemanga amebaki nayo, na hii bullet naona baba akishoot amepata hiyo kiti. Sasa hii ya AU naona baba ameshashinda. Wengine ambao wana ngoja ngoja, hii wengine wanasema nge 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 nge.
Baba wewe ndio mwe. Nini wenye naongea?
Ngoja, hii Raila akishashinda ndio mtakuja hapa mkisherekea, kila mtu akule kenye anaweza kula. Ya AU baba ameshinda. Wacha nikuje kwa hiyo Mbesa Oparanya. Oparanya juzi wakati walikuanga ndani walituambia tukichukua hii kitu tusilipe. Sasa hii ameingia ndani ameonja kitu alafu mwisho anatuambia anakuja kwetu. Mi advice naweza kuambia Mbesa Oparanya, ili tusaidie hii gharama tulalia shilingi na tuwezi pumua, we bado nasema unatukujia. Unge advise Ruto ile 6000 baba alikuwa anasema atuongeze tena tuweke kwa mfuko, eh? Ili hata kama uko na kitu, hata kama hujaenda job na kazi pia kuna, unataka tutoe ile pesa tulipata turudishe wapi? Sio aliombesa Oparanya. Mimi nakuomba kama ya kwa MCA hiyo nilipata na nilitumia. Sasa sina kazi na unataka nirudishe hiyo pesa, nitatoa wapi? Ongea na Moses, uniulize swali, ngoja tu bado.
Sijauliza swali.
Naona una mikono.
Yaani mkono iko juu hata without reason.
Nataka kupiga makofi.
Endelea, endelea. Endelea mema.
Unafanya hata points ni wache Omosh. Oparanya, vile ulituambia ule kule nyuma ati tukichukua tusilipe. Hiyo ilishaingia kwa akili. Kutoa ni ngumu. Kutoa ni ngumu Oparanya. Tulishatumia hata mali tunatoa tena tulipe ni ngumu. Sasa hii pesa ukipata hata shilingi 10, hiyo 10 imeingia kwa budget. Niseme ulifanikiwa ukapata 1000. Mimi walinipatia 700. Na hiyo 700 nilitumia hata sijui nilifanya nayo nini. Sasa ananiambia nirudishe Hustler Fund. Tusaidie hivi na jambo moja ili tujue uko hapo ndani ulienda kutusaidia. Ile 6000 baba alikuwa anasema kama unatusikia Ombesa Oparanya mahali popote huko.
Cheki bro, tuliza kidogo.